Maandamano Mombasa. Gavana wa Mombasa amepanga maandamano, ati huyu mama anaitwa Zamzam ati anatembeanga na bwana yake. Kwani mimi nauliza, Ruto ni mara ngapi ametembea na Rachel? Gachagua ni mara ngapi ametembea na Dorcas? Kama wewe ni kiongozi, lazima upende familia yako.
Kama alioa sura mbaya yeye.
Wewe kama ulioa bibi yako ni sura mbaya, weka kwa nyumba, usitoe nje. Zamzam, tembea na huyo bwana yako.
Eh,
Mkitaka kukulana kwa gari, kulanieni huko.
hiyo ni right yako.
Hiyo ni right yako.
Eh,
Kutembea na bibi yako, mimi nikiwa MCA nitembee na bibi yangu, shida iko wapi?
ni haki yake. Ni haki yake.
Ni haki ya Zamzam kutembea na bwana yake. Kiu ikikushinda kwa gari, kulaneni hapo kwa gari, ndio mwanze safari. Mko na halali ya ndoa, mko na certificate. Kwa nini gavana anapanga maandamano? Ama juu Zamzam aliongea maneno ya huyu kijana amekuliwa nyuma. Kama unataka huyo mama, tokeza waziwazi useme mimi kama Abdul Somar nataka kuonja huyu mama.
Anataka
Huyo mama kama ni sura ako nayo, kama ni mataka ako nayo, kama ni kifua iko, na hata kama ni mbele imefura,
nyuma pia. Na akitingiza.
na hata akitingiza inaeleweka, anaweza tingiza. Ni nini kama ninamsumbua? Na huyu mama gavana ameanza kumwandamani akili kwa sababu huyu mama anataka gavana ya Mombasa. Ali Hassan njoo wewe ndio kusema Mombasa. Toa huyo mtu hapo. Huyo Abdul hata jina yake ni ngumu. Abdul Somar. Ali Hassan njoo. Ali Hassan njoo. Unatembeanga na huyu mama Zamzam. Na Zamzam ni mchapakazi. Toa hiyo takataka hapo yenye inanunua gunsu kukula watu kwa matako. Wasichana wako Mombasa wengi wanapanga laini.
Wana wako
Sununulia wa magunsu wako wanawake wanapanga laini Mombasa, wajienjoy.
ama wakuje na
Enda pale kwa street ya Mombasa, wale wasichana wanapanga laini. Casablanca, pale Casablanca malaya imejaa.
Okanga, unajua Mombasa.
Enda na hiyo gunsu.
Okanga, unajua Mombasa?
Si mimi nimeenda Mombasa najua.
Casablanca.
Malaya moja Mombasa ni 1000. Enda na hizo gunsi zako 20 zile zinakungojaga na 20,000 fungia kwa malaya kwa nyumba, zikulane mpaka zichoke. Kama na wewe na watu wa Mombasa, iwe mara ya mwisho nyinyi makateli. Mimi si mtu wa kutishwa my friend, niliongea na bado naongea na ninaambia Zamzam, usitishwe na huyo mwanaume. Huyu mwanaume atafanya anaharibia Waarabu sifa. Hiyo ni kuharibia Waarabu, kwa sababu Abdul Somar anakaa Mwarabu,
Na si ni Mwarabu ametoka Yemen.
ni Mwarabu.
Ametoka Yemen.
Wewe uko na evidence?
Alikuja tu hapa. Ni Mwarabu.
So mimi nataka niambie, tusiweke Waarabu kwa hii maneno, tusiweke Waislamu kwa hii maneno. Na Waislamu, naomba maimamu wa Mombasa mjitokeze mkashifu hii kitendo. Mapasta wote wakina Ezekiel Ng'ang'a, Kanyari na wengine wote hii Kenya, Manyuru, Maji Mazuri, mjitokeze mkashifu hiyo kitendo ya watu kukulana nyuma kwa nyuma.
Maji mazuri. Asante.
Mwisho, let me finish this.
Okanga Sabaya.
Mwisho ndio nikaribishe my deputy Omosh 1 hour in 2052, kwa sababu nitakuwa rais wa hii Kenya na yeye atakuwa deputy wangu. Nataka nipashe message kwa Zamzam ya kwamba wewe mama Zamzam, tumeona uongozi yako kule Mombasa, na tumeona kando na uongozi wako, wewe ni mtu ambaye unakuanga neutral. Ukiamua umeamua, umesimama na ODM na baba Raila Amolo Odinga for long. Gavana Ali Hassan Joho, wewe ndio simba ya Mombasa, na huyu mama mnatembeanga na yeye bako kwa bako, na ameamua anataka gavana ya Mombasa. Hauna budi Mr. Sultan ni CS. Sultan Ali Hassan Joho ni CS. CS wa mining Sultan ambaye ako na 2 billion point 100 million 50,000.
Sultan.
Wewe ndio kingpin wa Mombasa na wewe ndio utaamua gavana ambaye anakuja. Mwisho, Kabisa. Songa songa nimalize, kwa sababu tumeanza bunge late na tunamaliza late. Mimi nataka niongee kama kijana sasa ambaye nimeona mbele na ambaye niko na future ya kusimama. Mimi nasimama kule nyumbani Korera Ward, na nyinyi wabunge ya Jacaranda pamoja na Omosh, mimi nataka mnisaidie siku ya kampeni ili ijulikane bunge la mwananchi limetoa MCA kutoka Jacaranda.
Orera Ward.
Msinione venye niko, nataka niongee hii maneno. Huyu nayo mmoja anasimama senator kule Siaya. Mungu akubariki.
Atamenyana Oria.
Unaenda kumenyana na Oria. Mungu akubariki sana venye atanibariki. Ukipata na mimi nimepata, bunge itapanuka. Nataka niseme mambo ya Ojienda pale Kisumu.
Tom.
Ojienda, Tom Ojienda.
Ojienda, uendelee.
Ojienda, Tom Ojienda, senator wa Kisumu. Watu wanasema ya kwamba atuo walikuwa na mkashifu ati ameingia UDA. Mkamkashifu, mkamkashifu, baba akafata. Mbona mkashifu baba? Ojienda anataka governor ya pale Kisumu. Na ukiangalia Anyang' Nyong'o anamaliza tamu yake, na kando na tamu Anyang' Nyong'o hata kushuka kwa gari anachukua lisali moja.
Hapo achana naye.
Bwana, let me speak.
Sema bwana, sema.
When I'm finished to speak, you can come and speak. Me right now I'm speaking.
Sema.
Nasema hivi, wewe bwana, kama tunaongeanga kwa Ruto, huyu asi Anyang' Nyong'o. Huyu si Anyang' Nyong'o. Juu amepewa kiti ashikilie ya ODM.
Nyong'o bwana, unaongea pesa sana.
Mimi
Nyang'nyongo ni mgonjwa.
Wachana
nasema hivi, Anyang' Nyong'o amechoka na anaenda nyumbani, tamu yake imeisha.
Nyong'o anaongea juu ya nini?
Kando na kushikilia ODM venye amepewa, ashikilie kwa miezi 6. Anyang' Nyong'o miaka yake imeisha.
Wewe utatuwao bwana, wanaona maneno ya Nyong'o, wachana naye bwana.
Tuna bwana wewe, funga mdomo wewe, funga mdomo.
Wewe Nyong'o amefanya nini?
Nyang'u, kwani hatutaongea kwa sababu ya Nyong'o?
Wewe ni party leader wetu bwana. Wewe wacha maneno ya Nyong'o bwana.
Mimi wacha nimalize.
Nyong'o amefanya nini bwana?
We nyamaza bwana, wewe nyamaza.
Wewe bwana. Nyamaza bwana.
Nasema hivi wewe,
Nyong'o amefanya nini?
nasema hivi, nasema hivi, hata kama Nyong'o tutaongea, kama Ruto tunaongeanga, Anyang' Nyong'o ni nini?
Hapana, asiongee juu ya Nyong'o hapa bwana. Wewe utagongwa bwana. Umemewa pembe sana.
Tuunigonge, tuunigonge.
Wacha na Nyong'o bwana. Huyo ni party leader wetu bwana.
Party leader ya nani?
Nyong'o amefanya nini?
Party leader ni wa nani? Wewe unajua party leader ODM wewe?
Wewe bwana. Nyong'o amefanya nini?
Wewe nyamaza, pumbavu wewe.
Usiharibu jina ya Nyong'o hapa.
Anyang' Nyong'o ni mzee, aende nyumbani.
Aende nyumbani tena.
Anyang' Nyong'o ni mzee, aende nyumbani.
Hapo nyumbani.
ODM tunataka vijana, hatutaki wazee. Raila Odinga ungeandi hiyo kiti kwa kijana.
Nyong'o ni wetu bwana.
Babu Owino amekufa na ODM. Sisi kama vijana lazima tuongee mambo ya vijana. Tukianza kuabudu wazee tutakufa maskini.
Hiyo ni yako.
Wewe unapiga mambo ya Anyang' Nyong'o ati tusiongee kwa Anyang' Nyong'o na unaanza kulala njaa.
Wewe unaongelea njaa.
Anyang' Nyong'o ako na bilioni kwa account.
Wachana na Nyong'o bwana.
Nasema hivi,
Bwana, Nyong'o hapa asiongee juu ya Nyong'o.
Otemu agenda anaitwa Ojienda, Ojienda, tupee huyo Ojienda nafasi Kisumu County akuwe governor, mambo iende mbele.
Tengeneze. Nyong'o amefanya nini? Nyong'o amefanya nini? Hiyo hakuna kwenda huko.
Mwisho,
Kwenda huko hata kama alipatia pesa hakuna.
ukiona umbwa inabweka, ukiona umbwa inabweka imepigwa.
Kuna kitu.
Umbwa ikibweka imepigwa.
Bwana Mosi huwa maji tuongee bwana. Huyu anaongea
Anyang' Nyong'o, wewe ni mzee, kwenda nyumbani, kwenda nyumbani.
uko na ujinga sana. Kama uko kuna
Anyang' Nyong'o ni mzee, kwenda nyumbani.
bwana ni huko
Bwana, niko na mizizi bwana, niko na mizizi.
bwana mzizi gani bwana? Mosi kama